Tupo uwanja maarufu wa klabu ya Sunderland, Stadium of Light. Klabu hii iliyoanzishwa mwaka 1879 iliwahi kuwa mabingwa kiasi ambacho klabu yetu ya Simba wakati inaanzishwa zaidi ya miaka 70 iliyopita iliazima jina lao. Rais wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Kikwete kaja kujionea wenzetu wanavyofanya na hatimaye watatusaidia ujenzi wa vyuo vyetu vya mpira. Hapa mkurugenzi wa biashara wa Sunderland Bwana Gary Hutchinson anamjulisha Mheshimiwa Rais kwa viongozi mbalimbali wa klabu na pia viongozi wa mji. Vile vile Rais anakutana na baadhi ya Watanzania wakazi wa jiji hili lililoko kaskazini mashariki ya Uingereza. Kipengele cha kwanza cha ziara ya Mheshimiwa Rais na wenzake ni uwanja wa Stadium of Light uliozinduliwa mwaka 1997. Hapa viongozi mbalimbali wakiwemo wajenzi wa Symbion Power itakayojenga uwanja wa Tanzania na meya wa jiji la Sunderland Bwana Ian Kay wanamweleza Rais namna klabu inavyosaidia wananchi na familia zao kando kando ya klabu ya Sunderland.
Tumealikwa na Sunderland, lakini mwaliko ambao tunauangalia kiserikali kama ni mwaliko mzuri ambao unaweza kumpatia rais wetu na serikali yetu, wenyewe wanasema academy ya michezo, lakini hasa mchezo wa soka, pamoja pia na kuweza kutengeneza sehemu mbalimbali kama vile Kidongo Chekundu na uwezekano wa kuweza kupata nafasi ya kutengeneza pia ile shule ya Uhuru, kuweza kutengeneza kiwanja cha michezo cha mpira.
Habari zenu? Salama, asanteni.
Where Tanzania is.
Je, Tanzania iko wapi katika bara la Afrika? Watoto wanatoka Kapa. Mmoja wa walimu anamuuliza rais amfafanulie, awafafanulie watoto, awafafanulie kila mtu, iko kusini, magharibi, kaskazini, wapi katika bara la Afrika. Mheshimiwa Rais anaelezea rangi ya bendera ya taifa na maana zake nini. Mbali na bendera, Rais anaulizia ramani na kuonyesha sehemu muhimu sana katika Tanzania na Afrika, yani mlima Kilimanjaro.
Across Europe, across the Mediterranean Sea. Maybe getting a bit tired now.
Rais Kikwete anafafanua jiografia nzima ya mlima
Tanzania has the highest mountain in Africa.
ulivyo, sifa zake, urefu wake na kuelezea namna unavyopandwa na watalii na watu kutoka sehemu mbalimbali za dunia.
Kilimanjaro, eh, eh. Kilimanjaro, eh, eh. Kilimanjaro, eh, eh. Kilimanjaro.
Mimi ni mpenzi wa michezo, lakini rais wa Tanzania, mimi mwenyewe mchezo wangu ni basketball, mimi mwingine ni mshabiki, lakini ningependa sana kuona mchezo wa soka katika Tanzania unaendelea.
Rais anaendelea kuelezea juu ya mbuga za wanyama maarufu kutoka Tanzania ambazo zina wanyama wengi, yani Serengeti na Ngorongoro.
Tuna wanyama wengi zaidi duniani, rais anawajuza.
Summer holidays, tell your parents, instead of going to the Bahamas or to Hawaii, go to Tanzania, Serengeti.
Nakupenda Tanzania, nchi yangu Tanzania, moyo wangu jivunia, mimi ni Mtanzania.
Rais na msafara wake wanajionea mmoja wa makocha akicheza na watoto wadogo.
Ni mchezo ambao unawaletea raha Watanzania, na Watanzania wangependa kuona soka inakuwa vizuri nchini. Lakini ukiangalia wale wenzetu wote waliofanikiwa wamewekeza katika kufundisha watoto toka wakiwa wadogo.
Lakini kubwa kabisa ambalo sisi tunalifurahia ni lile wazo zuri ambalo tumekuwa tunalihangaikia siku nyingi, kwamba tunapenda tushinde katika soka, lakini ili kuweza kushinda ni lazima tujipange, na kujipanga kunahitaji investment kubwa.
Mwenyekiti wa klabu ya Sunderland Bwana Ellis Short anamwonyesha Mheshimiwa Rais na msafara wake uwanja wa Stadium of Light ulivyokuwa ndani. Uwanja huu huchukua watazamaji 49,000 na pia kuweka maonyesho ya muziki.
Kitaifa tunatambua, mnafahamu kabisa rais wetu anapenda masuala hasa ya michezo, lakini hasa mchezo wa soka. Ni shabiki mzuri tu wa masuala ya soka, lakini hasa katika kuangalia, anaangalia na anaona kabisa katika soka pamoja na kwamba tuna washabiki wengi na wanaipenda, lakini ile misingi imara ya kuwatayarisha tukawa kweli na washindi na wachezaji wazuri ambao wanakwenda stages by stage, bado hatujafika huko. Kwa akawa anaangalia zaidi katika masuala ya kutukusanya kama taifa kwa upande wa timu ya taifa. Nafahamu kabisa huwa anawaweka macoaches mbalimbali na analipia. Tunalipia hela nyingi kuweza kuleta makocha nje ili waweze kuweza kutrain watu wetu waweze kuingia katika timu ya taifa.
Msafara wa Mheshimiwa Rais umepata pia muda wa kupiga picha ya pamoja na Watanzania wakazi wa Sunderland na Newcastle. Kipengele cha pili cha msafara wa Mheshimiwa Rais kinaelekea chuo kinachoitwa Academy of Light kilichokamilika mwaka 2003 kama sehemu mahsusi ya klabu ya Sunderland.
Ndio historia ya wachezaji wote maarufu na wakuta sasa hivi duniani, kina Messi na kina Beckham, kina Ronaldo na wengine wote wameanza katika historia hiyo mpaka wamefika hapo walipofikia. Kwa mimi ni mmoja ambaye nimeamini kwa muda mrefu kwamba ili Tanzania na sisi soka likue, lazima tuwekeze katika kufundisha watoto.
Chuo cha Academy of Light pia kina mabwawa ya kuogelea yaliyo sehemu mahususi za mazoezi, rais anajulishwa. Meneja wa chuo anamwonyesha rais vyumba vya kubadili mavazi vya vijana walioshaanza kucheza mpira wa kulipwa.
Sasa hili lingine likijitokeza la kuweza kujenga an academy, kwa maana ya kuanza kuwatayarisha vijana kwa levels mbalimbali, na sisi kwa upande wa habari tukikuza levels zetu na uelewa wetu ukawa proper wa kutambua kwamba katika michezo kulipa airtime na TV ndio inayolipa seriously, tutakuwa tumepiga hatua sana.
Kwa nini Sunderland? Kwa sababu Ellis Short alikuja nyumbani. Alikuja na David Miliband, lakini walikuja kwenye shughuli zao za uwekezaji. Akaniomba nione nao, nimeona nao. Nilipo katika kuzungumza naye ndio akamtambulisha kwamba lakini pia ukiacha kwamba ni mmoja wa matajiri wakubwa, lakini pia yeye ndio mwenyekiti na ndio mwenye timu hiyo ya Sunderland. Na katika mazungumzo naye yangu na yeye akanieleza kwamba timu yao kwa kiasi gani imewekeza katika kukuza vipaji Vya watoto toka wakiwa wana umri chini ya miaka 5, miaka 9, miaka 10, 15, 16 mpaka wakifika 18. Baada ya hapo wanaingia kwenye klabu kubwa. Na kwa hiyo nikavutiwa kwamba tuone namna ya kuona namna ya kushirikiana nao.
Wakijionea namna watoto wanavyocheza.
Mimi nadhani kwanza Watanzania tubadilike kimawazo. Mimi ni waziri wa michezo na huwa nawakumbusha watu kila siku, mnapenda kushinda, mnapenda kushabikia, mnapenda starehe. Maana yake mpira na mashwari ni starehe. Lakini hakuna starehe isiyokuwa na wajibu na matayarisho. Sasa hii ni kama maono mazuri kwamba bwana, hata ukitaka kutayarisha hivi ndio vinavyotayarishwa. Unanielewa? Hivi vitu vyote ni vitu ambavyo tunaviwaza kila siku, lakini unaviwaza utekelezaji hakuna. Unaviwaza lakini watu wakibeba wanabeba kibinafsi. Sasa mimi nipo hapa kama waziri, nimesema nitangidenge hiyo hiyo, haoni mtu ndani kwenye mambo ya kiujanja ujanja. Tutabeba ili kitu kitaifa, tutalipanga vizuri, kiwanja kikija kitasaidia watu wote na mipango maalum tutaifanya sawa sawa.
Nimezungumza kwa pale ndani kwenye Football Association, tumezungumza na wale wakongwe na vilabu vyetu vile, vilabu vimeelekezwa, lakini kumekuwa na ugumu sana wa kuwekeza kwenye kuendeleza nani soka ya vijana. Lakini mimi nikasema kwamba mimi siwezi kuwekeza kwenye club, ni rahisi, nataka kuwekeza kwenye taifa. Kwa hiyo kile ambacho vilabu havifanyi, nimeona mimi tujaribu kutafuta maarifa kama tunaweza taifa sisi tukawekeza kwenye shule ama chuo cha kufundisha vijana wetu wadogo mchezo wa mpira ili wakue wawe vijana wachezaji wazuri.
Rais na msafara wake amefika chumba cha majeruhi ambapo tiba hutolewa na chuo. Hapa anaongea na mchezaji Tom Bleeding na mganga wake Jamie Oldroyd.
Technically mimi nilikuwa nawaambia kila siku, academy sio kitu cha kuimbaimba tu. Uweke kiwanja pale afu watoto wakawa wanakuja kucheza cheza hapo asubuhi mpaka jioni ika turn into an academy. Academy is a scientific nani process ambayo inatakiwa ijipange sawa sawa. Na inapita katika stages mbalimbali. Inaweza kupita kwanza, unaanzia katika active stage ya wale watoto ambao unakuta ni less than 5 au mpaka 6. Na tumewaona pale watoto vinarusha na vile vina nani yake.
Vidudu.
Vile hata speed is not part of the concentration katika ile stage, lakini it is more about the rigidity ya flexibility ya mwili ya nini na nini, ndio levels hizo. Alafu unakuja katika levels zile sijui za fundamentals za kuanza kusema bwana, ukipiga mpira hapa na eye coordination na nini, vyote vile. Na unakuta kabisa ni ages zinaenda. Sijui ni age 6 mpaka 9. Nimewaona pale. Maana nilipoona sasa hii itakuwa ni age fulani. Sasa those are the kind of things we need to sort out. Sasa kwa upande wetu wa Tanzania, kwa vile bado, na mimi nataka nirudie, kwa vile bado hatujawa na critical mass, tuna washabiki wengi wanapenda soka. Washabiki wengi kweli wanapenda soka. Washabiki wengi sana wanapenda soka, hata mimi ni mpenda soka sana.
Swala kubwa likawa nani atajenga hiyo taasisi, ama serikali ijenge, sisi hawa watusaidie kuendesha. Lakini tulipozungumzia wao kujenga, hiyo jambo wakawa kwa kweli likawa halipo kwao. Lakini tuna marafiki wengi sisi. Tunao kampuni ya Symbion Power ya Marekani, na tumezungumza nao juu ya namna wanaweza kuchangia, wakasema kwenye mchango wao wanaweza kutoa, na walishawahi kuzungumza wakati kabla hapo na mbunge wa Ilala Zungu juu ya kutengeneza pale eneo la Kidongo Chekundu, watengeneza pale na viwanja vizuri.
Baada ya kufanya ziara na kutoa zawadi ya kinyago cha Kimakonde, Rais anaonyeshwa mchoro wa chuo kitakachojengwa Kidongo Chekundu mjini Dar es Salaam na kampuni ya Symbion Power na mafunzo ya mpira yatakayotolewa na klabu ya Sunderland. Baada ya kutoa shukrani zake, Mheshimiwa anaongea na kujibu maswali ya wanahabari mbalimbali.
Kwa sasa tukipata hiyo, nadhani sasa safari yetu ya uhakika ya kuendeleza vipaji vya watoto wetu ya kucheza mpira wa kike na wa kiume itakuwa ni safari ya uhakika sasa. Sasa naamini mfano ule wa hiyo taasisi ambayo itakuwa ya kitaifa, nayo ikiigwa na vilabu, tutakuwa tumefanya jambo kubwa sana litakalokuza vipaji vya vijana wetu vya mchezo wa mpira wa miguu.
Sasa niseme tu kwamba hili ni wazo zuri, ni mwanzo mzuri.
Na naliona kabisa kama tukiweza kulibeba sawa sawa mara moja, labda kwa mwaka kesho unaweza ukaja kule ukaanza kutuangalia angalia, tunaanza kuhangaika kuianzisha hiyo academy pamoja na hata kiwanja kidogo kama hicho, viwili vitatu pako pale Dar es Salaam, tunaweza tukawa tayari tumeshaanza.
Hatimaye tutafika pale tunapotaka kuwa, kwamba ni taifa kubwa, taifa lenye lililopata mafanikio katika mchezo wa soka.
Tuchangamkie matunda ya urafiki kati ya klabu ya Sunderland na Tanzania. Tuipende michezo, tuwahimize, tuwasaidie na tuwaunge mkono watoto na vijana wetu michezoni. Matokeo yatakuwa fahari ya Tanzania.
Kwa kiasi kikubwa nadhani hapo rais wetu ataacha legacy nzuri.
Nakupenda Tanzania, nchi yangu Tanzania,